Tunaosoma na waliosoma, tusomesheni dini. Dini inalipa. Labda nizungumze kwa lugha hiyo ndio mtaelewa. Dini inalipa. Wewe soma dini tu. Soma dini, kaa katika dini, wasomeshe watu dini. Wallahi wa billahi hutodhalilika katika hii dunia ya Allah, na unasimamia dini ya Allah na unatekeleza wajibu wake, huwezi kudhalilika. Utaishi aziz na utakufa mtu aziz. Lakini huwa ninawaambia walimu na vijana wenzangu wanaosoma dini kwamba sisi kusoma dini na kusomesha dini hili halifungamani na hali na hela za watu wala na maisha yao. Utasoma dini na wewe utapanga mambo yako namna kueneza maisha yako, kwa sababu suala la dini ni baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa watulipe tutasomesha, wasitulipe tutasomesha, wametusaidia tutasomesha, hawajatusaidia tutasomesha, kwa sababu hili ni jambo la Allah, sio lao. Ndio ninashangaa mimi, kuna baadhi ya walimu wa madrasa, mtu anaweza kaamua mimi sisomeshi. Kwa nini usomeshe wewe? Hawanilipi mshahara. Unatamani umtandike kama makofi mawili hivi kwanza, ili akili ikae sawa sawa, kwamba wewe kweli una akili timamu, unaacha kusomesha dini. Hii ni dini ni ya nani? Dini ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Somesha, kafanya shughuli zako. Kufanya shughuli, kufanya biashara, kulima, kufuga, hili jambo halina mafungamano na wewe kusomesha, kwa sababu kusomesha ni alaqatun bainaka wa baina rabbik, ni mafungamano baina yako wewe na Mola wako. Na ndio maana hata mimi ninawaambia watu, mkinipa pesa nitakuja kusomesha, msinipe nitakuja kusomesha, mmenuna nitakuja kusomesha, mmefurahi nitakuja kusomesha, kwa sababu hili jambo mimi natafuta ukaribu baina yangu mimi na Mola wangu. Kwa hiyo watu wabadilike, watu wasome, wasomeshe. Na nyinyi wazazi, somesheni dini, wekezeni nguvu zenu katika hii dini. Mimi ninaamini ya kwamba hauwezi kudhalilika, mtoto wako hawezi kuishi dhalili ukimwekeza katika dini. Leo hii angalie, kuna wanaochuoni wamefariki miaka zaidi ya 1000 iliyopita. Tunawapenda, tunawathamini, tunawajali kiasi ambacho leo hii ukisikia kuna mtu amesimama anamtukana al-Imam al-Bukhari, anamtukana tu Imam Bukhari, wewe utakasirika. Au anamtukana Imam Muslim au Imam Tirmidhi, wewe utakasirika. Imam Tirmidhi sio baba yako, sio mjomba wako, sio shemeji yako, hata sura yake huijui ilivyo, hata kabila lake hujui alikuwa wapi, alitokea wapi. Lakini kwa kuwa ni mtu ambaye alimaliza maisha yake kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemfanya kuwa ni mtu mtukufu akiwa hai, na amemfanya ni mtu mtukufu baada ya kufa mpaka kiyama kinasimama. Lakini leo hii unaweza kupita mahala ukamsikia mtu anamtukana rais wa nchi, wala hata usishughulike, ukiendelea na habari zako, hata mshipa wa shingo kushtuki. Lakini hali kama hiyo huwezi kuridhika wewe umsikie mwana wa chuoni wa Kiislamu anatukanwa. Hii si heshima kubwa. Kwa hiyo nasaha zangu kwa vijana, tusomeni. Nasaha zangu kwa vijana ambao wameamua kutafuta pesa, someni. Hakuna mtu ambaye hatakiwi kusoma. Na nyinyi wazee, wekezeni katika dini, biidhnillahi hamtokuta kujuta.